Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. So guys, hakuna kifo yenye imeniuma kama kifo ya Lilian.
Kwingineko, polisi eneo la Kahawa West wanachunguza mauaji mengine ya mwanamke wa miaka 33. Mwili wa Lilian Achieng Aluko ulipatikana nyumbani kwa mpenziwe usiku wa Ijumaa ukiwa na majeraha ya kisu.
Walai mwenye amemuua hatawahi pata amani. Yaani hiyo kifo ya vile Lilian ameuliwa imefanya mpaka Prezo ameongea.
Vijana wetu hasa wasichana wanauawa kiholela.
For those who don't know what is happening, kuna huyu journalist wa Jamii FM amepatikana kwa boyfriend wake kama amedungwa dungwa mavisu, nyumba imejaa. Yaani mahali alikuwa tu amelala ni damu, amelala juu ya damu, yaani damu, yaani hata sijui niseme nini, damu. We ati wanasema ni boyfriend wake huko Kahawa West, anaitwa Lilian Achieng Aluko. Kahawa West ndio amepatikana huko. Walai tutajificha wapi? Who is killing our Kenyans girls? Why are they being killed? Ni sacrifice? Wanataka kutoa viungo za mwili? Wanataka tu kufanya nini? Like you guys, you are making some people, yani unaenda unadunga dunga mtu visu na wewe sio Mungu, unamtambariza. Wakati ambao mtu atakufa anatesekea tu hapa juu, anatesekea tu hapa juu mpaka ile siku yenye alikuwa amepangiwa na Mungu ifike, ikifika ndio anaenda. Walai si Kenya, hiyo kitu nakwambia, hiyo kuuliwa kwa Lilian imefanya mpaka Prezo mwenyewe ameongelelea femicide in Kenya. Yani, hey, sasa who are we going to trust? Yani why is it that kila siku ni wa ladies, ladies? Do you know guys, up to now, this month peke yake ni kama kumeuliwa over 100 Kenyan ladies. Sasa nauliza, ni sacrifice wanafanya, ni viungo za mwili wanataka ama ni nini wanataka? Okay, it's okay. Ni nani anaua wa Kenya? Is it a group of Kenyans wenye wako Kenya? Is it a group of Sudanese? Is it a group of Tanzanians? Is it a group of Djibouti? Is it a group of Burundians? Is it a group of Congos? Who is killing Kenyans? Who is killing Kenyans? And why? Tell me why. Why are they being killed? Unapata Wakenya wameuliwa, wamerushwa Kware. Wakenya wameuliwa, wamezikwa Shakahola. Wakenya wameuliwa, wamerushwa Machakos, wamerushwa Parklands, wamerushwa sijui Bahati. Hai, na nyinyi hii mauaji imekuwa too much. Wacheni tu Mungu, wacheni tu, wacheni tu, aki wacheni tu. Wenye wanaua tu watu, wacheni, wacheni. Imagine guys, Lilian alikuwa ameenda, hey. Guys, kama hujaona hiyo video usijaribu hata kuona. Usijaribu kuona. Na sijui hakuna mtu ashawahi pata justice hii Kenya tangu watu waanze kuuliwa. Hata wacha watu tuangalie hii story ya Rita Muendo Waeni. Rita kuuliwa kwake ndio kulienda viral kabisa. Na tukaambiwa, tukaonyeshwa mpaka CCTV. Na tukaambiwa huyo mtu alikuwa Mnigeria. Wengine wakashikwa, wakashikwa, wakashikwa. But hao watu waliachiliwa. Does it mean hao watu bado ndio wanaendelea kuua watu Kenya ama ni nini? Look at the story of Starlet Wahu, sister ya Kanyari. Matara mpaka saa hii ako jela. Ni ukweli ni yeye aliua Starlet Wahu. Okay, kwa nini alimuua? Who wanted Starlet Wahu to be dead? Who wanted Rita Muendi Waendo to be dead? Wakenya wanauliwa, like Kenyan ladies wanauliwa. Hiyo story inamnyamaziwa. Yaani mtu anauliwa kinyama. Wala nyinyi mnajua vile ni uchungu.
Inakuanga uchungu sana, mtoto wako ameuliwa, mtoto wako amekuwa university, you have been suffering, you've been sacrificing for your daughter, alafu unasikia mtoto wako ameuliwa. Hakuna kitu inauma kama hiyo. Hakuna kitu inauma kama kupigiwa simu unaambiwa ati mtoto wako amepatikana City Mortuary. Tutaelekea wapi? Tutajificha wapi? Tumekosea wapi Mungu? Unasikia mtu anasema ati mtoto wake ameuliwa, mamake ako Saudi Arabia, sijui nini. Haki ya Mungu. Ni nini hiyo yenye tunaweza tumia upate ule mtu mwenye anaua watu ataendanga tu akisema nimeua, nimeua, nimemuua, nilimkatakata na kisu, nilikuwa nimetumwa nipewe pesa, eh? Hawa watu ni kwa nyinyi mnafikiria ni marafiki wanaua watu ama ni maboyfriend wanaua watu ama ni a group of Kenyans wenye wanaua watu, na unafikiria ni kwa nini wanauliwa? Are we safe in Kenya? In whose hands are we safe? Kindiki ametolewa CS. Ni nani amewekwa CS by the way? Acheni tuone kama at least hii mauaji itaisha. Juu at least kama president wenu wameongelelea hiyo kitu. But again you heard Martha Karua. Martha Karua alisema kuna group of East African wenye wako Karen wametumwa kuua watu na kuabduct watu, na Martha Karua bado akasema hiyo group bado kuna ingine iko Ole Polos. Hizo side za huko Ole Polos. Ati wanatoka East Africa wamekuja kuua watu. Alisema ni hey, my friend, tutajificha wapi? Watoto wetu tutawaficha wapi? Yaani hata ujui kesho ni mtoto wako ama ni nani. Unajipata tu umetrade Facebook mzima, unajipata tu umetrade mpaka Citizen, ati kisa na maana mtoto wako ameuliwa. Ni kwa nini watoto wetu wanauliwa? Mimi nataka tu kujua, nijue ni kwa nini Wakenya wanauliwa hivyo. Lakini Mr. President, wakati ambao aliruhusu ati watu wa East Africa wakuwe wanakuja Kenya anytime they want, hapo ndio aliharibu. Juu hata maybe ujui ni akina nani, ujui mtu ameacha kama ameua huko kwao amekuja Kenya kujificha. Mtu ameacha kama amerape mtoto huko amekuja huko amejificha. Mtu aliacha kama hey, yani hey. But anyway, may God protect our kids. And guys, niambieni hapa chini, mnafikiria ni kwa nini Kenya kuna mauaji sana hivyo? Are we not having enough securities? Where are our government? Where are our policemen and ladies, whatever? Who want us to be dead? We as ladies. Kindly comment hapa chini tuchanuane. We?